Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Makutano walipomsonga Yesu wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Utukufu kwako e Mungu. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili iliyosomwa. Amina. Wapendwa wana wa Mungu, leo kama tulivyosikia maandiko haya matakatifu, na mimi nikuombe umruhusu Bwana wetu Yesu Kristo apande chombo chako, apande chombo chako ili kiweze kumtumikia na wewe umtumikie. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma Yeremia sura ya kwanza aya 5 na kuendelea, Bwana anasema, neno lake nasema hivi: kabla haujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kwa hiyo alikutakasa, akakutuma, akakupa kazi ya kufanya, ikiwa ni kwamba kila binadamu anayezaliwa ni wakili wa Mwenyezi Mungu kufanya kazi fulani. Kumbe wewe unachopaswa kujua ndugu yangu ni kwamba wewe ni wakili wa Mwenyezi Mungu. Kuna kazi umetumwa kuifanya, na unapotumwa kufanya unapewa chombo. Kama wewe ni mwalimu, una kazi umetumwa kuifanya Mwenyezi Mungu. Kama ni mkulima, ni kazi ya Mungu unaifanya kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kama ni mfanyabiashara, ni kazi ya Mungu unaifanya kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kwa hiyo kazi hiyo unapoifanya ni lazima una chombo cha kutumia kufanya kazi ya Mungu. Acha Kristo apande chombo chako. Apande chombo chako kusudi ukamtumikie na kuwatumikia wengine. Kwa nini Petro aliogopa akasema, Bwana, mimi ondoka kwangu, mimi ni mdhambi? Ni kwa sababu Petro yeye hakuwa anamjua Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikuwa ni maisha ya kutumia nguvu zake kutafuta hiyo riziki. Lakini yeye kama yeye pamoja na wenzake wanakesha usiku kucha, hawakupata chochote. Zaburi 127 anasema wanaoijenga nyumba bila Mungu wanafanya kazi bure. Hata wale wanaolinda bila Mwenyezi Mungu wanakesha bure.
Kwa hiyo na sisi bila Mwenyezi Mungu, bila Bwana wetu Yesu Kristo kuyapanda maisha yetu, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana walio wengi tuna mahangaiko makubwa. Utaenda sijui kwa nani akuombee, utaenda sijui kwa waganga wakupe sijui madawa gani ya kusaidia katika shughuli zako. Kazi ambayo anapaswa kukusaidia ukamilishe hayo mambo yote ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo yuko nayo. Mruhusu akae katika chombo chako, akae katika maisha yako. Kila kazi unayoifanya, ruhusu Bwana wetu Yesu Kristo awe ndiye mtawala wa maisha yako, na wewe uwe tayari kufanya kazi ya wengine. Endapo umefanikiwa, una maisha yaliyo mazuri, angalia usije ukamwacha Kristo njiani, kwa sababu labda una gari zuri, hutaki mtu ambaye ni mchafu apande gari lako. Huenda huyo ndio Kristo. Acha apande chombo chako, kwa sababu hiyo bahati umeipata kutokana na neema ya Mwenyezi Mungu. Ndiye amekujalia ufanikiwe katika maisha hayo. Kwa hiyo kusudi wainue na hao wengine. Endapo maisha yako yamependeza, endapo umekuwa na mazingira yaliyo mazuri, hakikisha unakuwa ni mwakili wa Mwenyezi Mungu. Binadamu ni mfereji wa Mungu. Unaporuhusu mfereji ukatiririsha hizo neema kwa wengine, Mungu ataendelea kupitisha neema hizo katika maisha yako. Kwa hiyo yale Mungu aliyotujalia, hebu tuwasaidie na wengine, hebu tuwatumikie na wengine. Tumuombe Kristo atutakase kama hatujafanya hivyo. Ulipotoka tumboni mama yako, anasema kabla ukiwa kule alikutakasa, lakini unapokuja humu duniani huenda umechafuliwa na ubinafsi, huenda umechafuliwa na mambo yasiyostahili ambayo yanakufanya usimwache, usimruhusu Kristo awe katika maisha yako. Kristo ni mwakilishi wa wale walio wahitaji, wale walio maskini, wale wanaohitaji msaada wako. Hebu umshukuru Mungu kwa yale aliyokujalia kwa kuwaruhusu wale, vinginevyo utakesha bure. Utapata leo lakini kesho vitatoweka. Lakini endapo utaendelea kumtumia Mungu katika maisha yako, ataendelea kukubariki na kujaza zaidi na zaidi.